Yesu alikuwa amechoka na alitaka kutumia muda wake na wanafunzi wake. Hakuna hadithi nyingine kwa sasa, Yesu akasema. Walipanda mashua wakavuka ziwa la Galilee. Walipofika ng'ambo ya pili, umati mkubwa wa watu ulimfuata kwa sababu waliona miujiza aliyokuwa amefanya kwa kuwaponya wagonjwa. Ndipo Yesu akapanda mlimani na kukaa chini na wanafunzi wake. Watu walimfuata Yesu mlimani. Walitaka kuwa karibu na yeye na kusikiliza mafundisho yake. Haraka, mtoto mdogo, leta chakula chako cha mchana, samaki wako wawili na mikate yako mitano. Sasa nenda kamtafute Yesu, kijana mdogo aliambiwa na mamake. Pale mlimani, kijana aliweka chakula chake vizuri na kusikiliza Yesu. Yesu aliwapenda watu, aliwaponya wengi waliokuwa wagonjwa. Siku nzima Yesu aliwafundisha watu na kusimulia hadithi. Jioni ilipokaribia, kila mtu alikuwa anahisi njaa, kuanzia watoto wadogo, wanaume na wanawake. Waruhusu watu waende, marafiki wa Yesu walisema. Hapana, watu wamechoka, Yesu akasema. Na tutanunua wapi mikate wapa watu hawa? Yesu akamuuliza Filipo, mmoja wa wanafunzi wake. Filipo akamjibu, hatuwezi kununua chakula kwa kila mtu kwa sababu hatuna hata pesa ya kutosha. Hapa, akasema mtoto mdogo, mpelekee Yesu chakula changu. Wakachukua samaki wawili na mikate mitano kwa Yesu. Yesu alisali na kumshukuru Mungu. Akavunja mkate na kumuuliza Mungu aibariki chakula hicho. Baada ya kuomba, chakula kikawa kingi cha kutosha kila mtu. Yesu aliwapa wanafunzi hao na kuwaagiza wape kila mtu aliyekuwa katika mlimani. Wakala wote na kushiba. Wanafunzi wakachukua vikapu 12 vilivyokuwa vimebaki. Hadithi hii inapaswa kutukumbusha kuwa Yesu anaweza kutimiza mahitaji yetu yote na anajua tunayoyapitia hata kama tunapokuwa na njaa.